Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Tulikuwa tunasubiri kwa hamu kuhusu kujua mpinzani wa bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo. Hatimaye siku ya leo tumemfahamu mpinzani ambaye atakuja kumchallenge Hassan Mwakinyo kwenye ulingo siku ya Boxing on Boxing Day. Nazungumzia tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2025. Sasa bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo, bana, pambano lake ambalo kila mmoja analisubiri kwa hamu, atakutana na bondia kutoka nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Stanley Eribo. Huyu ni bondia ambaye ana CV au ana nyota 1.5, lakini pia rekodi yake inatisha kweli kweli, na nimesikia wale ambao wameandaa hili pambano wanasema kama kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba anakutana na bondia viazi, bondia ndizi. Sasa safari hiyo wameweza kumletea kigongo. Sasa rekodi ya huyu mpinzani wa Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye ana hadhi ya nyota 1.5, yuko kwenye uzito wa kati kama kawaida, kama vile ambavyo alivyo Hassan Mwakinyo, lakini ni bondia mwenye rekodi ya kucheza jumla mapambano 19 akiwa ameshinda mapambano 18, hajapoteza hata pambano moja, lakini ana sare pambano moja. Na safari hii anaenda kukutana na Hassan Mwakinyo pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Yes, kwa mara ya mwisho kuonekana ulingoni bondia huyo Stanley ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 17 mwaka 2025. Hili pambano aliweza kupata matokeo ya sare ambayo hiyo anaizungumzia imeweza kumchafulia rekodi yake. Sasa hatujui kwenye pambano dhidi ya Hassan Mwakinyo anaweza katia doa ya kuingia kwenye rekodi ya kupoteza pambano au mambo yatakuwaje. Yes, alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Prince Donald Bakath, pambano ambalo lilipigwa raundi 8 na likawa limemalizika. Mwisho wa siku wote wakawa wameingia kwenye rekodi ya, na mwisho wa siku pambano lile baada ya kutoka sare akaingia kwenye rekodi ya kuweza kutifua au kuchafua rekodi yake ya kushinda, na hapa akawa ametoa sare. Bondia ambaye alikutana naye ni kutoka pale nchini Ghana. Naam. Hassan Mwakinyo anaenda kukutana na hiki chuma akiwa na rekodi ya kucheza jumla mapambano 27, akiwa kibindoni ameshinda mapambano 24, amepoteza matatu, akiwa hana sare hata moja. Mtanzania huyu ambaye kila mmoja anasubiri kuona nini kitatokea ulingoni endapo wakali hawa wawili watakutana. Lakini kwa habari njema ni kwamba wakati wa maandalizi ya pambano hili Hassan Mwakinyo yeye mwenyewe kwa kinywa chake amekiri, anasema kwamba yeye hawezi kujua kama anakutana na bondia ndizi au kiazi, kwa sababu kila pambano kwake huwa analifanya kama fainali, na anasema hakutakuwa na pambano gumu katika maisha yake zaidi ya haso au ugumu wa maisha ambayo tayari ameshayaishi. Kwa hiyo maisha yake yalikuwa magumu zaidi kuliko hata haya mapambano ambayo anacheza. Lakini pia baada ya kujulikana huyu mpinzani wa Hassan Mwakinyo bado hatujajua wanachezea ubingwa upi. Na kwenye dashboard ya BoxRec Hassan Mwakinyo kwa sababu hajapata nafasi ya kucheza hivi karibuni, kwa hiyo hakuna rekodi ambayo inamuonesha ana nyota ngapi na yuko nafasi ya ngapi kidunia katika uzito wa kati. Lakini rekodi za nyuma ambazo zilikuwa zinaonyesha kwenye uzito wa kati Hassan Mwakinyo alikuwa kinara, yani bondia nambari 1 Afrika kwenye mkanda wa WBO. Kwa hiyo hatujui, lakini pia hata kwenye nafasi ya uzito wa kati mabondia wote Afrika Hassan Mwakinyo alikuwa nafasi ya kwanza, lakini kwa sasa BoxRec hawajaweka hiyo dashboard kuonyesha kwamba Hassan Mwakinyo yuko nafasi ya ngapi. Yes, huyu bondia ni mzaliwa wa Benin City pale Nigeria ambaye anakuja kucheza na Hassan Mwakinyo. Ni bondia ambaye ana hadhi ya nyota 1.5 kama ambavyo nimekuambia. Kidunia anashika nafasi ya 337 kati ya mabondia 1932. Pale nchini Nigeria anashika nafasi ya 3 katika uzito wa kati kati ya mabondia 40. Kama ambavyo nimekujuza, licha ya kuwa na mapambano 19 akiwa amesare moja, huyu bwana ana raundi 127. Umri wake ni miaka 36, ndio kigongo ambacho tunasubiri kuona Hassan Mwakinyo akifanya maajabu. Nini kitatokea? Na kwa rekodi chache ambazo nimekupa, unampa nafasi 8 ya kuweza kupata matokeo ya ushindi. Lakini nikukumbushe tu kwa haraka haraka mataji ambayo tayari ameshayabeba huyu bwana ni bingwa wa Africa Boxing Union kwenye Super Welter pambano, aliweza kutoa ubingwa huo mwaka 2016 baada ya kukutana na Isaac Sawoi, huyu pia bondia kutoka nchini Ghana. Licha ya hapo akaja kutetea ubingwa wake wa ABU mwaka 2027 na rekodi hiyo ikawa imemalizika katika staili hiyo. Sasa pambano lake la mwisho kama ambavyo nimekujuza, alipata sare, alipata nafasi ya kuweza kuchalenjiwa na bondia ambaye yupo kwenye super middle, lakini rekodi ya huyu bondia ameweza kusare mechi zake zote ambazo tangu ameanza career yake ya boxing, na career yake ya boxing imeanza mwaka 2025. Lakini pia kwa upande wa mpinzani wa Hassan Mwakinyo, mchezo wa masumbwi ya sasa kwenye upande wa ngumi za kulipwa ameanza mwaka 2012, wakati huo Hassan Mwakinyo akiwa ameingia kwenye ngumi za kulipwa mwaka 2015. Sasa huyu ndio mpinzani wa Hassan Mwakinyo ambaye tunasubiri kuona tarehe 26 nini kitatokea ulingoni endapo wakali hawa wawili watakutana. Nikumbushe tu kwamba pambano la Hassan Mwakinyo limeandaliwa na promotion ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Peak Time Media, chini ya Meja Seleman Semunyo. Tusubiri kuona mambo mengine yatakavyokuwa, lakini uchambuzi na vitu vingine vitakujia hivi karibuni. Lakini nikumbushe tu kwamba mpinzani wa Hassan Mwakinyo, mapambano yake yote kwa urefu amefanya mchakato wa kuyaficha, kwa hiyo hajaonekana, lakini kwa vipande vifupi ambavyo tumevishuhudia tutakuja kukupa taswira nzima ya mchezo namna utakavyokuwa. Endapo wakali hawa wawili watakutana tarehe 26, nani unampa nafasi ya kuweza kupata matokeo ya ushindi mapema zaidi? Tukutane kwenye comment.
Mtu akipenda japo hasononi, alafu mwili utakonda, kisha haambiwi nenda kapende pengine. Umeelewa? Yaani ni kwamba unavyokuwa umempenda mtu, kinachokutesa ni mapenzi ya wewe kumkosa yule unayempenda, sio kama kutakuwa kuna mzuri zaidi yake itakufanya uachane na huyu kampende yule. Na anaweza akakukondesha yule mmoja ambaye unampenda sana, sawa? Lakini wakija wale watu wanaojua mapenzi hawawezi kukushauri kwamba achana na yule aliyekufanya ukonde, nenda kampende kwingine. Hicho kitu akipo akija umbo hivyo kwenye mapenzi. Mtu yeyote aliyeathirika na mapenzi kwa mtu fulani haambiwi nenda akapende pengine, anatafuta namna kusuluhishwa ili abaki pale pale, kwa sababu upendo sio kitu ambacho ni rahisi kwa mishika. Unapokuwa unamtukana mtu kwenye gazeti fulani, ana kashifa fulani, kuna watu wataichukua ile kwa sababu ukimya wako utafanya waamini kweli umefanya lile swala, kumbe umejaribu kunyamaza tu kulinda hekima ya mashambulizi isionekane kuwa mnabishania kitu kisichokuwa sicho. Sasa kuna mtu atalichukua ile gazeti ataliweka ndani, kesho anakuja mtu nyuma ya mgongo anawapatanisha, mnapatana, inapigwa picha, mko pamoja. Kwa hiyo kuna mtu akili yake anasema, hey, yani huyu bwana pamoja na alivyotukanwa vile leo wameamaliza, maana yake itakuwa ni kweli alifanya, mbona hakuna reaction? Lakini msamaha mzuri ni ule mtu anapokutukana kwenye media au kwenye gazeti. Kesho watu wanaponunua gazeti la kwamba umetukanwa, kesho kutwa wanunue gazeti la kwamba umeombwa msamaha, alafu ndio uko pamoja na yule ambaye alikutukana. Hiyo ndio sawa. Nilivyoisoma boxing na kuielewa kwa undani, nimegundua kuwa boxer ili aweze kufanikiwa sana hahitaji kuwa na nyota nyingi. Kwa hiyo nyota sio mchongo, na kama nyota ni mchongo, Fadhili Majiha ana nyota 4 huu mwaka wangapi? Amepata pambano gani hata la dola 100,000? Kama nyota kweli ni mtaji. Kinachotakiwa kumpa nafasi bondia ni aina ya mikanda ambayo ameichezea, ambayo kama sisi sasa hivi tunajaribu kuchezea WBO Africa ambayo ni namba 1. Tukipata nafasi ya kuchezea WBO Global ni namba 2. So ukipata nafasi ya kuchezea mikanda hiyo na ukawapiga mabondia wenye sifa, inakupa nafasi wewe ya kucheza mikanda mikubwa. Kwa leo unafanya vizuri, na kaa nasubiri promoter mwingine miezi 6 ijayo anifuate. Watu wanacheza, wanapanda, wanashuka, wewe haupigani, inakushusha renki. Kwa hiyo unakosa zile sifa za kwenda kushiriki katika ile michuano. Niitoe hii kama fundisho kama bondia, yani hata ukiwa na nyota 7 kama hauna sifa ya kuchezea mikanda ya dunia brother, nyota zako utazifungia maandazi tu, uzinywe na chai, hakuna ambacho unaweza kufanya.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.